Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na masuala ya usajili. Fahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba katika msimu wa mwaka 2020 2021 umekuwa ni msimu mzuri kwao, kwa sababu ukiangalia wameweza kutoboa mpaka hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika safari ya Simba kufika hatua ya robo fainali, basi wachezaji wengi wa Simba wameweza kuonyesha viwango safi. Sasa unavyoambiwa, moja ya wachezaji ambao kwa sasa huenda mwishoni mwa msimu huu wakaondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni golikipa namba 1 wa timu ya soka ya Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Huu si mwingine ni Aishi Salum Manula. Ifahamike golikipa huyu kutokana na kiwango kizuri ambacho ameweza kukionyesha, basi unavyoambiwa klabu ya soka ya nchini South Africa ama Afrika Kusini inayofahamika kwa jina la Mamelodi Sundowns wameweza kuvutiwa na kiwango cha mchezaji huyu na tayari wameshatuma maombi katika klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu ambaye kwa sasa ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba Sports Club, yaani mkataba wake utamalizika mwezi Juni mwaka 2022. Lakini kwa upande wa Aishi Salum Manula, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Ifahamike vile vile tunaona wachezaji wengi wa Simba Sports Club basi wanahitajika sana na timu kubwa za nje ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji ambao kwa sasa wanaonyesha kiwango kizuri sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Unamwambiwa kupitia kwa Aishi Manula ameweza kufunguka na vyombo vya waandishi wa habari na kusema kwamba iwapo Simba Sports Club watamuuza basi atakubali kuondoka. Ukiangalia yeye ni mchezaji ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja na waajiri wake, yani Simba Sports Club ana mkataba nao wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ikitokea Simba wataamua kumuuza basi yuko tayari kuondoka, kwa sababu yeye ni mchezaji na mchezaji hana makazi ya kudumu sehemu aliyopo. Lakini kwa upande wake hataki kuzungumzia swala la kujiunga na Mamelodi Sundowns kwa sababu yeye yuko ndani ya mkataba wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wao ndio wenye mamlaka ya kuamua kumuuza ama abaki. Kwa sasa anaowasikiliza ni Simba Sports Club tu na sio wengine. Kama Simba ikitokea watamuuza basi ataondoka. Kama Simba iwapo wataamua kumbakisha Simba Sports Club basi atabaki. Kwa maana hiyo Manula yeye kwa upande wake yuko tayari kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club iwapo mabosi wake wataamua kumuuza. Lakini kwa upande mwingine, msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake wameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu ya kumuuza Aishi Salum Manula. Kwa upande wa Manara yeye ameweza kusema kwamba iwapo klabu yoyote ile barani Afrika inamhitaji Aishi Salum Manula basi dau lake si chini ya bilioni 1.5 za Kitanzania. Kwa hiyo kama timu yoyote ile inamhitaji akiwa ndani ya mkataba wa Simba basi wasogee na bilioni 1.5 na tayari watamuuza kwa klabu hiyo, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Manara amesema kwamba wachezaji hawana garanti. Mchezaji msimu huu anaweza akawa katika form na msimu unaofuatia anaweza akadrop, yani akashuka kiwango. Kwa hiyo kama hukumuuza basi huenda ukaja kujutia mbeleni, kwa nini dau lile nililikataa. Kwa hiyo kwa upande wa Manara amesema kwamba iwapo timu itamhitaji Manula na mchezaji yoyote yule wa klabu ya soka Simba basi wasogee mezani wafanye biashara, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine wao kazi yao ni kufanya biashara na mpira ni uwekezaji. Ndio maana tunaona Simba wenyewe wananunua wachezaji wakubwa. Lakini kwa upande mwingine iwapo tetesi zinasema kwamba kama Manula ataondoka katika klabu ya soka ya Simba basi kuna mrithi tayari ameshapatikana, na huu si mwingine ni Metacha Mnata, golikipa wa Yanga Sports Club. Tutakuletea taarifa zaidi kuhusiana na issue ya Metacha Mnata kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Siku ya leo tupo katika ishu ya kumzungumzia Aishi Salum Manula kwa kile alichokisema kuhusiana na ishu ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi ishu ya na sakata la Aishi Manula kuondoka katika klabu ya soka ya Simba? Je, kwa upande wako unaruhusu aondoke ama abaki? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.